Fanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Mimi
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
kanisa Sote tumefanyika kuwa wana na tumehesabiwa haki. Amen. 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 Neema, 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 neema. Upendo, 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 upendo. Furaha, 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 furaha. Furaha ya Yesu. Furaha, furaha. Upendo, upendo. Upendo wa Yesu. Amani, amani. Amani ya Yesu. Amani, amani. Amani ya Yesu. Furaha, furaha. Furaha. Natamani nifanane nawe, natamani nitembee nawe, ninatamani nisikie sauti yako.
Biblia inasema hivi, kama upendi jirani yako uko kwa giza. Na hujui Mungu.
Kweli.
Ni Biblia inasema. Sababu Mungu ni
Pendo.
Sio upendo ionekane. Muangalie vizuri. Mpigie kasmaro kidogo. Aki, mpigie kidogo. Kanisa inatakikana ikae hivyo. Sio ati mtu anakuja nakuta, Hapa tunaleta mizigo. Usiingie pale na mzigo yako. Patia Yesu. Ingia ukiwa huru. Si ndio? Ama hamna upendo? Hiyo topic tulimaliza last time, si ndio? Mimi ni mmoja wenu. Mimi si mgeni na mimi si rafiki. Mimi ni member. Namba mara moja kwa miezi 3. Angalia rafiki yako. Mwambie Bravo ni member.
Bravo ni member.
Namba mara moja kwa miezi 3.
Namba mara moja Kwa miezi 3.
Lakini tunaongeanga na baba yetu, mchungaji wetu, ndugu yangu, tunaongeanga. Namuuliza project imefika wapi? Unaniambia bado tunaendelea, tumebakisha mia ngapi? Mia kidogo. Si ndio? Tuko pamoja. Mimi si mgeni tena. Si ndio? Mimi ni mmoja wenu. Hata ukinikuta huko, usiniambie umeokoka. Nionyeshe Yesu. Si ndio? Tunakuanga na ndugu yangu hapa. Ananipigia kasmero, naona Yesu. Ukikutana na mwenzako ama jirani ama mtu yeyote, wacha kumwambia umeokoka. Wacha aone wokovu ndani Ndani yako.
yako.
Si ndio? Nafurahia kuwa hapa siku nyingine.
Amen.
Hakika mmerembeka.
Asante.
Na mmebarikiwa.
Yes.
Na mko sawa.
Tukufu kwa Yesu.
Na waombeanga.
Amen.
Mnaniombeanga?
Yeah.
Amen. Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Last time wakati nilikuwa hapa niliwafundisha kitu moja. Upendo. Bado iko?
Yeah.
Iko? Unaona upendo kwa huyu? Iko? Amen. Amen. Ndio sababu mko vile mko saa hii. Ndio sababu hata magari imeanza kuongezeka.
Amen. Yeah.
Hata magonjwa imeanza kutoka.
Amen.
Imetoka yote.
Imetoka.
Hii magonjwa mingi uko nayo si ati umekuwa ni mgonjwa.
Pana.
Ni chuki. Ni hasira. Ni kutokupenda watu. Ndio yote umebeba mpaka umekuwa mgonjwa. Yesu anakuambia nilete hiyo Uende ukiwa huru.
yote.
Yesu ako tayari.
Amen.
Yesu anakungojea.
Yes.
Wapi interpreter wangu?
Niko hapa.
Uko hapo?
Eh.
Kama mko na upendo, si tuendelee?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Si tuendelee?
Yes.
Angalia rafiki yako. Mwire atiri,
Mwambie hivi,
thaa iria ukara ukaririkana mauthuku jaria antu bakuthithirie,
saa ile unakaanga unafikiria yale mtu amekufanyia,
i Mwathani urikanagia mauthuku jaria nagwe umuthithiritie.
Ni Mungu uanga unakumbusha maovu yale umemtendea.
Atiraigua.
Hajasikia.
Mwire thaa iria urikana uria ugukosere,
Saa ile unakumbuka yule amekukosea,
i Mwathani urikanagia nagwe uria umukoserete.
Ni Mungu unakumbushanga yale umemkosea.
Mutege kairi.
Mwangalie tena.
Mwire ntuku iria ugire wire muntu ntikoro kurekera aja wonthithiria.
Siku ile uliambia mtu sitawahi kukusamea yale umenitendea.
Iu nio ntuku Mwathani atigire ukurekera.
Hiyo ndio siku Mungu aliacha kukusamea.
Jonthe jaria uthithirie kuuma ntuku iria,
Yale ulifanya kutoka siku ile, Bado iko.
bado iko. Mungu anaiona.
Mungu anaiona.
Ntuku iria ugire utikoro murekera,
Siku ile ulisema sitawahi kumsamea.
Itikumakania imbi akuthithirie.
Haishtui ni nini alikufanyia.
Ntuku iu nio Mwathani no atigire ukurekera.
Siku hiyo ndio Mungu aliacha kukusamea.
Bionthe biria uthithirie kuuma ntuku iu,
Kila kitu ambayo ulifanya ama kukosea kutoka siku hiyo, Ziko mbele ya Bwana.
bi mbere ya Mwathani au. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
No twitite iguru tiu?
Tunaenda bado mbinguni.
Bado tunaenda mbinguni, si ndio?
Eh.
Nani ako na tikiti ya kwenda mbinguni? Nani ako sure ako na tikiti? Yaani buria na butina,
Yaani mko hapa na hamna tiketi ya mbinguni.
Butina ukuji bwina tikiti ya iguru.
Hauna ushuhuda ya tikiti ya mbinguni.
No 100% ena tikiti ya gwita iguru?
Nani ako 100% ako na tikiti ya mbinguni?
Akauga, "Narua nkauma nthigurune iji.
Anasema, "Nitatoka na hii hapa duniani niende mbinguni.
Ndeta kwa Baba direct."
Naenda kwa Baba direct.
Wangapi?
Ainue mkono yake.
Tikiti ya gwita iguru.
Tikiti ya kwenda mbinguni
ni ijiri.
Ni mbili.
Tikiti ya mbere.
Tikiti ya kwanza
ni ruteto rwa Mwathani.
Ni neno la Bwana.
Nontu Bibilia iriuga atiri, iguru na nthi bikathithia atia?
Kwa sababu Biblia inasema, Mbingu na nchi zitaisha.
Indi ruteto rwathithia atia?
Lakini neno la Bwana litaishi.
Ri na ri.
Milele na milele.
Kwethirwa wina ruteto, wina tigi?
Kama uko na neno, uko na tiketi ya mbinguni.
Tikiti ingi i wendo.
Tikiti ya pili ni upendo.
Nya wendo butikorothira. Buria ukauma abu no bu ugeta abu nare.
Upendo hautawahi kuisha, vile utatoka naye hapa duniani utaingia nayo mbinguni.
Sababu upendo ndio Yesu.
Amen.
Wendo ibu Kristo.
Upendo ndio Kristo.
Otega muchore kumuurie, ima utina tikiti?
Angalia rafiki yako, muulize, "Ni kweli hauna tikiti?"
Eh? Ekwira atia?
Anasema aje?
Eh?
Yes.
Ima ati nio?
Ni kweli hana?
Eh? Ima butina tikiti?
Ni kweli hamuna tikiti ya mbinguni?
Eh? Bwina tikiti?
Mko na tikiti ya mbinguni?
Jesu akeja narua bweta?
Yesu akikuja leo utaenda?
Chinikaringira impi.
Jipigie makofi mazuri.
Iu ni hatari kwithira utina wendo.
Hiyo ndio hatari ya kuwa huna upendo.
Na utina ruteto.
Na kama hauna neno.
No ithire nuromba bwega mono.
Inawezekana unayaomba vizuri.
Indi utina ruteto kana wendo.
Lakini kama huna neno na upendo,
Maromba jaku jatikuruka.
Maombi yako haitapita mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narua tutina mathaa.
Leo hatuna masaa mingi.
Ndenda tutegera tu gintu kimwe aki.
Tunaangalia kitu moja.
Moja tu.
Moja tu.
Moja tu.
Yes.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amburie kiuria kimwe.
Niwaulize swali moja.
Mbere tuthoma ruteto.
Tukiendelea.
Biuga ibio ri?
Hivyo vitu nafikirianga ama unasemanga uko navyo.
Uga ni ukari.
Hivyo unasemanga ndivyo ulivyo.
Nu ukwirire?
Nani alikuambia?
Uria muchore oku nu ukwirire?
Uliza rafiki yako, nani alikuambia hivyo?
Thina uga wi nio.
Hiyo shida unasemanga uko nayo.
Murimo juu uga wina ju.
Hii ugonjwa unasemanga uko nayo.
Kwaga kuu uga nwagite.
Hii kukosa unasemanga nimekosa hiki na kile kingine.
Nuu ukwirire?
Nani alikuambia?
Yeah?
Ndio.
Nuu ukwirire?
Nani alikuambia?
Nikafikiria tu.
Huyu alifikiria ako na shida. Alifikiria ni mgonjwa. Alifikiria mambo yake iende vizuri.
Ndio.
Hiyo yote unakuja kuambia Mungu, nani alikuambia uko na shida? Nani alikuambia uko sawa? Ulitoa wapi?
Nilifikiria.
Chairman. Waitire na?
Fikiria.
Bonthe baruga ikuthugania, lakini ti kuthugania. Waambie. Si kufikiria, ni kuambia uliambiwa.
Kweli.
Eh? Uliambiwa na mtu.
Si shaitani, ni kuambiwa.
Ukichukua huyu mtoto mweke hapa. Eh? Yeye anajua baba yake ako na kila Hata akiona ndege anasema, "Baba ataninunulia kama gani?"
kitu. Kama hiyo.
Eh? Akiona gari ndiye atanunua kama gani?
Kama hiyo.
Lakini baba yake anakaa akimwambia, "Unajua sisi hatuna pesa. Lakini wale wako na Mtoto anaanza kujua kweli kuna wenye hawana na kuna wenye wako na
pesa." na kuna wenye wako pesa.
Hii yote unasemanga wewe kuambiwa uliambiwa. Uu ukwirire inaitite.
Mwenye alikuambia alitoa wapi?
Nontu uko naru wi Mukristo.
Leo wewe ni Mkristo.
Tima?
Ni kweli.
Uu ukwirire biu ija kuromba uturia maru kwira Mwathani akweberia ri nawe itire.
Hivyo unakujanga kuomba Mungu akuondolee hiki kile kingine. Alitoa wapi?
Utakara nthi uthugania biu.
Haujawahi kaa ufikirie hayo.
Nani atatusomea Genesis chapter 3 verse 10 and 11?
Mtumishi Bundi. Mwanzo
3, 10 na 11.
3, Mwanzo 10, 3, 10.
Wacha niwaambie kitu moja, Wakristo. Ugwe uti mwiya nontu nwiyaia.
Wewe si mwenye dhambi kwa sababu unatendanga dhambi.
Uthithagia meeyia nontu wi mwiya.
Unafanyanga dhambi kwa sababu wewe ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itukwereanwa?
Yes.
Uti mwiya nontu wi
Nwiyaia. Yeah? Wewe si mwenye dhambi kwa sababu unatendanga dhambi.
Ugwe wiyaia nontu wi uu?
Wewe ni mwenye dhambi kwa sababu ni mwenye dhambi.
Inya ugaciarwa ugekwa kanyomba aria.
Hata ukizaliwa uwekwa pale kwa nyumba.
Wi mwiya tu.
Bado wewe ni mwenye dhambi.
Kwou wiyaia nontu uciari wi mwiya.
Unafanyanga dhambi kwa sababu ulizaliwa ukiwa na dhambi.
Niki gitumi Kristo ejire atwira meeyia jau?
Na ndio maana Kristo alikuja atuondolee dhambi.
Tusome.
Genesis chapter 3 verse 10. Maandiko inasema hivi, akasema, "Nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha." Mstari wa 11, akasema, "Ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe tunda ya mti niliyokuagiza usiale?"
Asante.
Amen.
Ui Mwathani weja.
Huyo ni Mungu amekuja.
Adamu bakwiya.
Adamu wakati walikosea, Wakaenda kujificha.
beta gwicitha. Bakwija Mwathani amwita, "Adamu."
Wakati Mungu alikuja akaita Adamu, "Adamu."
Adamu etikira kithakene.
Adamu akaitikia kule kwa kichaka.
Amuria, "Inori?"
Akamuuliza, "Uko wapi?"
Amwira, "Mbicithite."
Akasema, "Nimejificha."
Amuria, "Niki?"
Akamuuliza, "Kwa nini?"
Amwira atia?
Akamwambia,
"Andona ndi mbi."
"Nimeona niko uchi."
Amuria, "Nuu ukwirire?"
Akamuuliza, "Nani amekwambia uko uchi?"
Na inya gwe narua.
Hata wewe siku ya leo, amekuja kukuuliza.
ndeja ukuuria atiri, Kithunu kiu kuuga wi kithunu ri, nuu ukwirire?
hiyo uchi unasemanga uko uchi, Nani amekwambia? Hiyo magonjwa, hiyo umasikini, nani amekwambia?
Angalia rafiki yako. Muulize, nani alikuambia?
Nani alikuambia?
Ripoti iu winayo ni u?
Hii ripoti uko nayo ni ya nani?
Uitite aja?
Umetoa kwa Biblia?
Yeah?
Umetoa kwa neno?
Ripoti iria ni maisha jaku uitite.
Hiyo ripoti ya maisha yako umetoa wapi? Kwa Biblia?
Ugwe wi Mukristo, maisha jaku jonthe ubati gwita.
Wewe ukiwa Mkristo, maisha yako yote inafaa kuwa katika neno ama kwa Biblia.
Gintu kionthe kiria utionete aja,
Ile kitu ambacho hujapata hapa, Hicho sio chako.
kiu ti giaku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani ekuuria atiri,
Mungu anakuuliza hivi, Nani alikuambia?
nuu ukwirire? Biuga ibio ri,
Hivyo unasemanga ulivyo.
Ni uri.
Hivyo ndivyo ulivyo.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Wacha tufanye tu kitu kidogo tu. Tutafanya na nani? Nani yako tayari? Eh? Kuja. Kuja. Mungu amekupea kila kitu, si ndio?
Amen.
Saa hii, nani alikuambia vile uko saa hii? Uko sawa, wewe ni mweupe, wewe si mweupe? Nani alikuambia?
Hakuna.
Uliangalia wapi?
Kwa kioo.
Uliangalia wapi?
Kwa kioo.
Kwa hivyo ile picha uko nayo saa hii ya mwili yako, umeangalia wapi?
Kwa kioo.
Umeangalia wapi?
Kwa kioo.
Sasa nikikwambia wewe si mweupe, utakubali?
Hapana.
Kwa nini?
Sababu niliangalia nikaona mimi ni mweupe.
Nikikwambia wewe ni mweupe, utakubali?
Hapana.
Kwa nini?
Niliangalia nikaona ni nyeusi.
Wapigieni makofi.
Amen.
Wameangalia wapi?
Kwa kioo.
Tusomee James chapter 1, 22, 23.
Yakobo ngapi? Yakobo.
James chapter 1.
Ya kwanza, Yakobo ya kwanza.
22, 23.
Yakobo 1:22, 23.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Imepotea?
Yakobo 1.
Ndio.
Mstari wake tutaanza wa kwanza.
22, Kwanza 22,
22, 23.
23 na 23, 20, 22, 23. Maandiko inasema ya kwamba, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake.
Hapana. Lakini iweni watendaji.
Yakobo 1:22.
Ndio.
Lakini iweni watendaji wa neno, Wala si wasikiaji tu.
Ndio.
Hali mkijidanganya nafsi zenu.
Yes.
Mstari wa 23.
Ndio.
Kwa sababu, mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Yes. Ndio.
24. Maana hujiangalia, Kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Ndio.
Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Asante. Umesikia?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Bibilia yauga atiri, ruteto rwa Mwathani iru kioni gietu.
Biblia imesema hivi, Neno la Bwana ndio kioo chetu.
Ubati utega ruteto ugaciona.
Unafaa kuangalia neno na ukajiona.
Uu tu my brother ambira ategere kioni na no mwiru.
Hivyo ndugu amesema aliangalia kwa kioo na akaamini yeye ni mweusi.
Na inya ukeja umwira no mutune.
Na hata ukimwambia ni mweupe, Hawezi kukubali.
atitikiria. Ungi ambira ategere ona no mutune.
Ni mwingine akasema yeye ni mweupe.
Na inya ukamwira no mwiru.
Na hata ukimwambia ni mweusi, Hawezi kukubali.
atitikiria. Niki nontu gwa gwitikiria kwirwo gintu kingi gitutotone rwa
Kwa nini unaambiwa kitu ingine ambacho hakiko katika neno la Bwana?
Na unakubali.
Na unakubaliana nacho.
Biblia itwira atiri, Kristo aere maskini.
Biblia inasema hivi, Kristo alikuja akawa maskini.
Kenda twaitonga.
Ndio maana sisi tutajirike.
Kristo aurirwe.
Kristo akakuja akachapwa.
Kenda twora.
Sisi ndio tukapone.
Kiu ukuuga ikio ri na waitire?
Hicho ambacho unasemanga ulivyo, ulitoa wapi?
Angalia rafiki yako. Guza guza tu kidogo. Muulize mambo yote unajuanga yako. Ulitoa wapi?
Ulitoa wapi?
Mwambie kutoka leo.
Kutoka leo.
Maisha yako yote.
Maisha yako yote.
Toanga kwa neno.
Toanga kwa neno.
Wacha kutoa maisha yako kwa watu.
Yes.
Wita kanya karia kaingi.
Unatupa wakati ule mwingi.
Kurombera into bitio.
Kuombea vile vitu haviko ama havifai.
Womba uta kanya kaingi ukija kurombera wona mukuru.
Unaomba wakati mwingi ukiombea Mume ama upate mke.
kana wona mwekuru. Indi utina ruteto inya rumwe rwa Mwathani augite.
Hauna neno moja ile Mungu amesema.
E mukuru kana e mwekuru.
Ya bwana ama bibi.
Biblia yugite uti inya umwe wombirwe atina partner.
Biblia inasema kila mmoja aliumbwa alikuwa na partner wake ama mwenzake.
Uticione kionine kiu.
Si ujione katika hicho kioo.
Eh?
Yes.
Cione ariku?
Ujione hapo.
Okinya jauga, "Thank you, Jesus."
Ukiingia hapa sema, "Asante Yesu."
Partner okwa ari o.
Partner wangu ako mahali hapa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Maromba jau i rahisi.
Hii maromba ni rahisi. Hii maombi ni rahisi.
Nkuruki ya rabashaika mweri mwaka miaka
ya kutumia zile lugha za mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kazi hauna. Ngugi uti nio.
Ni kazi hauna.
Yeah?
Yes.
Twana batwira atia thaa ii?
Watoto wamesema nini?
Jeremiah 29 verse 11.
Jeremia 29:11. 29, mstari wa Mungu anajua mipango Kuhusu maisha yetu.
Mwathani nije mubango ii. Juria najua maisha jao. Si usimame tu mwambie, "Baba, najua.
Ndio.
Uko na mpango na maisha yangu.
Amen. Amen.
Wewe ndio unapigana vita zangu Simama hapo.
zote. Amen.
Tiga kuuria Mwathani na urire.
Wacha kuulizanga Mungu alipotelea wapi.
Mwathani nyawe ko guchwa ino.
Hata Mungu anakutafuta, ulipotelea wapi wewe?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Numbers 14:28.
Hesabu.
Sikiza tu. Ndio ukiongea, uongeage kulingana na neno la Mungu. Tiga kwaragia mantu jaria antu bakwaria. Ukathikira kiria antu bokwira ikio ri.
Usisikize kile watu wanasema ndio ulivyo.
Antu batikwiji.
Watu hawakujui.
Ugwe igwe uciiji.
Wewe ndio unajijua.
Antu batikwiji.
Watu hawakujui.
Yeah.
Yes.
Antu batithitie atia?
Watu hawakujui.
Watu hawakujui.
Hawakujui.
Wewe ndio unajijua.
Wewe ndio unajijua.
Ukona ukithikira antu.
Ukiona unasikiza watu, Wewe haujielewi.
uti ucielewa. Eh?
Ukisikia vile wanasema kuhusu wewe, haujielewi.
Ukethirwa uthikaira antu bakwira, "Ai, na nurakurire."
Kama unasikizanga watu wakwambie sasa miaka imeenda ama umekomaa.
Ukona muka miaka ii.
Utaona bibi, utapata bibi na miaka hiyo.
Batu twaku discourage muno.
Sisi tutakudiscourage.
Wethwa ni antu uthikaira uka discourage.
Kama ni watu unasikizanga utavunjwa moyo.
Inya kanisene ukathama.
Hata huku hata katika kanisa hili utahama.
Lakini ethira ni Kristo uthikaira.
Kama ni Kristo unasikizanga,
ukethirwa wina inya igita rionthe.
Utakuwa na nguvu kila wakati.
Yeah. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Tusome.
Hesabu 14 mstari wake ni wa 28. Waambieni kama niishivyo.
Sikizeni. Thikirei oro Mwathani atura.
Sikiza kama vile Mungu anaishi.
Asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Yeah?
Rudia tena.
Rudia.
Waambieni.
Ndio.
Kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Yes. Amen.
Umesikia aje?
Vile tutaambia Mungu.
Kiria ukara ukiuga ikio ri.
Kile unakaa ukisema hivyo ndivyo ulivyo.
Nokio Mwathani akuthithiria.
Hicho ndio kitu Mungu anakupatia na anakufanyia.
Ethira ukara ukiuga wina thina.
Kama unakaa ukisema uko na shida.
Thina itikorothama.
Shida haitawahi kuhama.
Ethira ukara ukiuga nwajitue mugongo jwakwa.
Kama unakaa ukisema ni mgonjwa kwa mgongo.
Mugongo jutikorotthama.
Mgongo haitawahi kupona.
Na Mwathani akarimeni mwitikiku.
Na Mungu atabaki kuwa mwaminifu.
Sababu amekupea ile kitu unaombanga kila wakati.
Kila wakati.
Kila wakati. Angalia jirani yako.
Ndio.
Mwire ukari ukari.
Unakaa hivyo ulivyo.
Nontu bwa biria urombe
kwa sababu ya vile umeomba kwa Mungu.
Mwire matunda jo ukuona.
Hii matunda unaona.
Ibiro ukara ukiromba.
Ni vile unakaanga ukiomba. Vile unaongeanga. Anasikianga.
Ugwe mubiashara ni ngugi eku iria nene.
Wewe mkuu mwanabiashara, lakini kazi yako ile kubwa.
Economy imeharibika.
Ni economy imeharibika.
Hakuna pesa.
Uchumi imeharibika, hakuna pesa.
Utikoro ciona.
Hautawahi kupata hiyo pesa ama kuiona.
Ukaria thina bangi beria thina.
Wewe utakula shida wakati watu hawajaokoka wanakula shida.
Amburie kiuria.
Wacha niulize swali.
Biblia iruga atiri.
Biblia inasema, watoto wa dunia ni werevu kuliko watoto wa mbinguni ama wa nuru.
ana ba nthiguru ibabome nkuruki Ana ba Mwathani.
Amen.
Ni ata Biblia yauga?
Biblia ilikuwa inasemaje?
Biblia iruga atiri.
Biblia inasema,
for example,
kwa mfano,
huyu ni kijana yangu.
Ndio.
Huyu ni kijana yangu.
Ndio.
Niko na vijana wawili.
Yes.
Eh? Niko na shamba eka ngapi?
Mbili.
Mbili. Nikatie huyu. Niache huyu. Niseme huyu si wangu. Huyu atafanya aje? Wa kidunia. Atafanya aje? Eh? Ataenda wapi? Eh? Ataenda kotini. Aseme, "Baba amekataa kunipea Kitu.
kitu.
Amepea Mimi naweza hata enda to another extent niseme, "Wewe ulikuja na mama yako, wewe si mtoto yangu."
moja.
Kama kwa 100% ni mtoto yangu, atasema, "Tufanye nini?
Tuende.
Tufanye kitu inaitwa aje?
DNA.
Ndio nihakikishe ni nani?
Ni wako.
Ndio apate nini?
Shamba.
Hebu jirudie ujiangalie. Wakati watu wanakuambia hufai, unapigika kabisa. Si waambie wafanye DNA.
Kabisa, waone Kristo Hallelujah.
waone wewe Kristo ako ndani yako.
Yes.
Thank you. Waambie wafanye DNA, waone Kristo ako ndani yako.
Amen.
Aliye ndani yako ndiye mkuu.
Amen.
Kuliko aliye duniani.
Ndio.
Lakini biria waragia,
vile unaongeanga, Ndivyo vinapotea na wewe.
ibio bikuura nawe. Ibio bikuura na into biaku.
Ndivyo vinapotea na vitu zako.
Ibio bikuura maisha yako.
Ndivyo vinapotea na maisha yako.
Muromo jwaku uti kingi kina inya nkuruki ya muromo jwaku.
Mdomo yako hakuna kitu kingine iko na nguvu kama sauti ya Maisha yako unaweza kutengeneza kupitia mdomo yako.
Maisha yaku no urekebisha muromo. Na maisha yaku no uthukie na muromo.
Na unaweza haribu maisha yako kupitia mdomo wako.
Maisha ya family yaku no uthukia muromo.
Familia yako unaweza itengeneza ama kuharibu kupitia mdomo wako.
Na no uthithia muromo. Ana baku no uthukia muromo.
Watoto wako utaharibu na mdomo yako.
Na no uthithia muromo.
Na utawatengenezea maisha na mdomo yako.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Hakuna kitu iko na nguvu kama ile kitu unaongeanga. Hakuna.
Hakuna.
Hata maombi ina nguvu inakujanga kuomba.
Ndio.
Vile unaongeanga, hivyo ndivyo ulivyo. Vile unafikirianga, hivyo ndivyo Ulivyo.
ulivyo.
Jeremiah 23.
Jeremia 23.
Tusomee 23, then uruke tusomee 29.
Jeremia 23.
Ehe. 23, 23. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Angalia rafiki yako. Mwambie, "Kutoka leo, nitajifundisha kuongea."
kutoka leo, Nitajifundisha kuongea.
Kitabu cha Yeremia 23 mstari wake wa 23. Mimi ni Mungu aliye karibu.
Yeye ni Mungu aliye wapi?
Karibu.
Na nani?
Na sisi.
Na nani?
Na sisi.
Sio sisi. Na nani?
Na mimi. Na mimi.
Yeye ni Mungu aliye karibu na nani?
Mimi.
Na Bwana. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
29.
29. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Nini imekulemea? Neno la Mungu ni kama moto. Neno la Mungu ni kama nyundo. Vunja vunja kila kitu.
Amen.
Na neno lake. Tusome Jeremiah 5:14. Itatuelezea vizuri. 5:14 inasema aje?
Turudi nyuma kidogo, Yeremia chapter 5 verse 14. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu munasema neno hili, tazama, nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto.
Shikilia hapo kidogo. Angalia rafiki yako. Muulize, umesikia? Mungu anafanya nini?
Tafanya Maneno yetu kuwa
Mungu amesema atafanya nini?
Maneno yako.
kama moto.
Atafanya maneno yako ikue Wapi?
kama moto.
Kinywani changu.
Wapi? Wapi?
Kinywa changu.
Wapi?
Kinywa changu.
Ehe. Tuendelee.
Na watu hawa kuwa kama kuni, nao moto utawala.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Otega.
Angalia.
Tega uria Mwathani akumbite.
Angalia vile Mungu amekuumba.
Kintu kionthe kiria witaga kanyuene gaku.
Kila kitu unatoa katika kinywa chako Ni moto.
i mwanki. Either kiithie maisha jaku.
Either kichome maisha yako.
Kana kiithie antu baku.
Ama kichome adui zako.
Kana kiithie biria biukuthangikia.
Ama kichome kile kitu kinakuhangaisha.
Tega imbi withaia.
Hebu angalia ni nini unachomanga.
Angalia, uliza rafiki yako. We maneno yako inachomanga nani? Ni adui ama ni wewe mwenyewe? Ekwira atia?
Wanakwambia aje?
Eh?
Inachomanga nini?
Tuciuraite o twi?
Tunajiua sisi wenyewe.
Ira muchore oku.
Ambia rafiki yako.
Mwire nchuraite o ningwa.
Ambia nimejiua mimi mwenyewe.
Nthukite maisha jakwa ni.
Nimeharibu maisha yangu mimi mwenyewe.
Ti Mwathani uti mwitikikua.
Sio Mungu ambaye hajaaminika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ya leo si mzuri, si ndio?
Iko sawa.
Iko sawa?
Inaingia.
Iko sawa?
Iko sawa.
Economy ya Kenya kwa Wakristo iko sawa.
Ndio.
Sababu economy yetu sio hii.
Kweli.
Sio hii watu wanaona.
Hapana.
Yetu ni ya mbinguni.
Amen.
Yeah.
Yes.
All things work for good for them That love God.
that know Christ. Amen.
I can do through
all things Christ who strengthens me.
Hauhitaji Ruto.
Ndio.
Hauhitaji Wamunyoro.
Hapana.
Eh?
Yes.
Hauhitaji nani?
Yeyote.
Mambo yako iwe sawa.
Ndio.
Unahitaji neno peke yake.
Amen.
Neno peke yake.
Neno peke yake.
Na uongee.
Yes.
Kulingana na vile neno imesema.
Ndio.
Uone maisha yako.
Yes.
Itabadilika.
Amen.
Ambwire.
Wacha niwaambie.
Ukathima Mwathani kwithirwa ari amwe nagwe.
Usipime Mungu kuwa pamoja na wewe.
Na thina iria ukugitira.
Kupitia zile shida unapitia.
Yeah?
Yes.
Biblia, Isaya 43 yuga ukagitira mwankine.
Isaya 43 inasema utapitia kwa moto.
Ikondo ria bikeja.
Hata mawimbi itakuja.
Lakini ndi amwe nae.
Lakini niko pamoja na wewe.
Ndi amwe nae.
Niko pamoja na wewe.
Thina ticio ciugaa Mwathani ati amwe nagwe.
Shida sio zenye zinasemanga kama Mungu ako pamoja na wewe ama hapana.
Luka 17 ikasema hivi.
Luka 17.
Mashinda itakuja.
Mashinda itakuja.
Lakini nimewashindania.
Lakini nimewashindania.
Kwou wona thina ukauga Mwathani ati amwe nagwe.
Kwa hivyo ukiona shida, wacha kusema Mungu hayuko karibu na wewe.
Magerio jakeja.
Mateso yatakuja.
Lakini ushinda magerio.
Lakini ukishinda mateso na majaribu, Unaenda level ingine.
unaenda level ingine. Ukishinda ingine, unaenda level ingine.
ukishinda ingine, Unainuliwa tena.
Ukishinda ingine, unaenda level ingine.
yes, Amen. Yes.
Mburie kiuria.
Nikuulize swali.
Nurari muritwa grade 9?
Nani alikuwa na mtoto Grade 9 ama form 4?
ama form 4? Eh? My sister.
Inue mkono.
Mwana uu oku ri?
My sister, huyo mtoto wako.
Arikwira ntikwenda magerio ni.
Angekuambia hataki exams.
Mamu, sitaki, sitaki mitihani.
Hataki kufanya mitihani.
Eh?
Yes.
Uko uringigwa bwega wi muciari?
Ungesikia aje ukiwa Mzazi?
Kwa nini?
Kwa nini?
Sababu nataka asome.
Anataka aende hiyo level Na hiyo level ingine, kwenda hiyo level ingine ni nini?
ingine. Ni Exam.
lazima afanye nini? Angalia rafiki yako. Mwambie hiyo level ingine unaombea.
Hiyo level ingine unaombea Itatoka kwa mtihani.
itatoka kwa mtihani.
Amen. Hallelujah.
Mwambie.
Yes.
Mwambie level ingine huo unaombea kila wakati.
Hiyo level ingine unaombea kila wakati.
Itatoka kwa mtihani.
Itatoka kwa mtihani.
Mtihani utafanya.
Mtihani utafanya.
Jitie nguvu kwa neno.
Jitie nguvu kwa neno.
Muritwa aria arari baba kuthithia kigerio.
Mwanafunzi akiwa pahali alivyo, wale wamefanya
Mbere exam. Bathithia kigerio igita rionthe ethere maukune.
Before wafanye mitihani alikuwa kwa vitabu.
Kila wakati.
Kila wakati.
Imbi baracwaga maukune?
Ni walikuwa wanatafuta nini kwa vitabu?
Kupita.
Maukune yo bakara bethome igita rionthe ri.
Hiyo vitabu wamesoma hiyo wakati wote.
Ijwai.
Wametafuta nini hapo kwa vitabu?
Aracwaga i?
Walikuwa wanatafuta nini?
I think ni ya kupita.
Aracwaga answer.
Kuwa anatafuta majibu
ya kigerio kiria ikathithia atia?
Ya ile mitihani ambayo inakuja.
Nontu atikiji.
Kwa sababu hajui.
Ethire na answer inyingi akiri.
Ndio akuwe na answer mingi ama majibu mengi.
Kenda kieja.
Ndio ja.
Gitikumagania keja kari atia?
Haitishi vyenye itakuja.
Ena bia gwikira.
Ako na answers.
Na wewe?
Na wewe?
Mtihani inakuja.
Mtihani ikikuja.
Hujui ni gani itakuja.
Kweli.
Hauna answer.
Kweli. Tafuta majibu mengi.
Tafuta mingi.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Ikikuja na njia hii,
unakuwa uko na jibu.
Ndio hii. Ikikuja na njia hii, ndio hii.
unakuwa na Jibu.
Ikikuja na njia hii, Huyo ndio Mkristo.
unakuwa na jibu. Amen.
Ambwire nkithiri nkona ndagika ikuthira.
Wacha niwaambie nikimalizia.
Tiga, tiga, tiga gucokairia.
Wacha kuwa unarudisha.
Challenge iria wona kana thina iria wona. Eh? Tiga umicokairia na maromba.
Wacha kurudishianga zile challenge umekutana nazo, unazirudishia kwa maombi. Unajibu na maombi.
Nukugwata aja?
Unashika?
Challenge yeja. Eh?
Jaribu likija.
Andaigua kuguru, ai, kuguru kuku gwita ri?
Labda ni mguu umesikia, Haiendi vizuri.
bwega. Mpambiria rabuka shakatiri barakatara, boria katara mandere
unajibu na maombi.
Ugetanga.
Taenda enda.
Challenge eja micokere na ruteto.
Challenge ikikuja, jibu na neno.
Mire kwandiki.
Mwambie kumeandikwa.
Mire kwandiki.
Niambie kumeandikwa.
Thina weno mire kwandiki.
Hiyo shida iambie imeandikwa.
Wone.
Uone.
Ndarika iu.
Dakika hiyo shida inaenda.
Inaenda.
Amen.
Yeah.
Inaondoka.
Shetani alikuja akakuta Yesu saidi ametoka kwa maombi.
Kweli.
Mlimani. 40 days, 40 night. Akamwambia, akashika, akamwambia, "Si ufanye iwe mkate ukule na uko na njaa." Yesu hakurabashaika.
Alisema imeandikwa.
Eh?
It is written.
Alirabashaika?
It is written.
Alikata raba?
It is written.
Eh? Alikata mbenzi?
It is written.
Alifanya aje?
Imeandikwa.
Imeandikwa. Na yote ile Yesu alikuwa anafanya ilikuwa mfano.
Yes.
Tusome. Ndio tuachwe Tukifanya.
tukifanya.
Shida ikikuja kwako unaiambia aje?
Yes.
Nyanyiria mchungaji majukumu.
Punguzia mchungaji majukumu. Ujue nini kimeandikwa.
Menya uria kwandiki unyenyire mchungaji mbi.
Jua kile kimeandikwa kuhusu maisha yako, upunguzie mchungaji majukumu.
Ndabwirire atiri.
Alisema hivi.
Ugiakuthwa bieji biukinya miaka 9, 10.
Kama vijana wamefikisha miaka 10, 9 hapo.
Jakike mchungaji giukare ati miaka 9 au 8.
Kama huyu Peter hivi.
Ukona nyenje nyomba.
Akiona mende kwa nyumba.
Ono mchungaji ukaia slippers yake ngana nyenje.
Mchungaji hawezi chukua slippers akimbizane na mende.
Mchungaji, unafanyanga aje?
Kijana anakimbizana na Na Bomoa hiyo.
Unamwambia ndio hiyo. wewe mlevi. Ondoa hiyo.
Ondoa hiyo. Kamata hiyo.
Kamata hiyo.
Kabisa.
Lakini wakati alikuwa miaka 2, baba yake ndiye alikuwa anaua.
Kweli.
Sasa ni miaka 8, miaka 9.
Ndio.
Ndio hiyo.
Amen.
Eh?
Yes.
Tuchitanei.
Tujifunze
kuthiranagia tuthina tutu tunini tunini
kuwa tunamalizana na utu tushinda tundogo tundogo.
Nya mchungaji anoke.
Hata mchungaji apumzike, awe na nafasi ya kuombea yale makubwa.
Yeah.
Yes.
Ethe na kanya ga kurombera ja manene.
Awe na nafasi ya kuombea mambo makubwa yale yanatukumba.
Na inya mwekuru wanore.
Na hata bibi yake sasa apate kunenepa.
Yeah.
Yes.
Inya mchungaji abujabuja mwiri.
Yes, apate nguvu ya kutuombea next year.
Nontu ati mama.
Alarangi.
Thaa 7 cia utuku.
Saa 7 ya usiku.
Kiririririri.
Simu inalia.
Mchungaji.
Mchungaji.
Ikagwatire mwanki.
Nimeona mende.
Ikagwatire mwanki.
Kagwatire mwanki, kameshika moto.
Hapo, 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 sema hapo.
karombere.
Kaana, ni katoto sasa. Kameshika moto.
Gusa, gusa hapo sasa.
Yes. Kana faint.
Na kiu i gintu ubatire kumenya Jesu augire atiri.
Na hicho ni kitu unafaa kujua Yesu alisema.
John 14. Kintu kionthe kiria bukenda.
Kila kitu ambacho mnataka.
Itia na ritwa riau.
Itisha kwa jina la nani?
Na gukathithia atia?
Na wewe utapatiwa.
Utapewa.
Utapewa. Ndio.
Bionthe biria ukwenda.
Vile vitu vyote unahitaji.
Itia na ritwa ria Kristo.
Itisha kwa jina la Kristo.
Uga in the name.
Sema kwa jina la Bwana.
Of Jesus.
Kwa jina la Kristo Yesu.
Uga uria ukwenda gukarika.
Sema vile unataka ifanyike.
Ethira mwanki ukwenda uthira jwire mwanki ritwa ni Jesu Kristo.
Kama ni moto, sema kwa jina la Kristo.
Toka katika jina la Yesu.
Pepo.
Na uone itatoka.
Na uone itaenda.
Lakini thina yetu imbio.
Unajua shida yetu ni nini?
Tutitikagia.
Hatuaminingi.
Twendaa kufiru.
Tunataka Kujisikia uwepo wa Mungu ndani yetu.
presence ya Mwathani ndene yetu. Ndi ngutumikira Mwathani miaka iu yonthe.
Nimetumikia Mungu hiyo miaka yote.
Indi mwiri jutamigua.
Lakini mwili haijawahi kusikia huyu Mungu.
Mwiri jutaigua presence ya Mwathani.
Mungu haijawahi sikia hiyo presence ama uwepo wa Bwana.
Kiria kiigagua i spirit.
Kile kinasikianga ni spirit ama roho.
Ukenda mwiri jwigua uu gintu kigwiteta ndene umea Jesu akwija.
Ukisikia ama ukitaka yule mwili isikie ya kwamba Roho amekuja ndani yako, Utakaakaa na utaendaenda.
ugetanga. Amburie kiuria.
Wacha niulize swali.
Twirwa Paulo.
Tunaambiangwa Paulo Aliombea vitambaa.
arombere itambaa. Bieta bikioragia antu.
Kaenda vikiponya.
Orikirwa gia kuoria.
Ukiekelewa unapona.
Orikirwa itambaa ukora.
Ukiekelewa unapona.
Gitambaa kiria kiraigua presence ya Mwathani.
Hiyo kitambaa ilisikia hiyo uwepo wa Bwana.
Igiakamatite.
Ilikuwa imebeba.
Eh?
Yes.
Igiakamatite.
Kilikuwa kimebeba uwepo.
Kirabuigua.
Lakini kilisikia huo uwepo?
Hapana.
Kikusikia.
Inya ugwe tia kwenda kuigua.
Hata wewe wacha kutaka kusikia Jua unabeba.
Menya uwepo. Nukamatite. Yeah.
Amen. Unabeba uwepo. Wacha kutaka kuisikia. Iko. Ndio.
Tia kwenda kuigua kana gakuru kukarukaruka kiu
Wacha kusikia hivyo mtoto anasikia akisema anaumwa.
Mwekuru na mwana igua akinya kinya ukaigua eku. Mwathani ti ukamwigua uu.
Mungu hautamsikia kama vile mama anasikianga mtoto akiwa mjamzito.
Hapana.
Uwepo wa Bwana hautasikia namna hiyo.
Jesu augire ntikorwo gutiga.
Yesu alisema sitawahi kukuacha.
Ndi amwe nagwe magita jo.
Niko pamoja na wewe kila wakati.
Menya ari amwe nagwe.
Jua ako pamoja na wewe.
Tiga kwenda kuithia wigua thire.
Wacha kwenda kufanya hivi ndio usikie kama ako. Ako.
Ambia rafiki yako.
Ambia rafiki yako.
Mwambie ako.
Yesu Mwambie ako.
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 Mwambie ako.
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 Yes.
Kutoka saa hii nimejua ako.
Kutoka sasa ako na ninajua ako. Yes. Ntigua agitaita.
Urirwo ugakira.
Unaambiwa usiogope.
Na ukamaka.
Na usistuke.
Eh?
Yes.
Ku wina Mwathani wakira.
Ukiwa na Mungu usistuke Na usiogope.
ukamaka. Na mbwire kangi.
Na wacha nikuambie ingine.
Nyeta kurombera muntu.
Mimi hata kuombea mtu.
Nya weta kurombera muntu.
Hata ukienda kuombea mtu.
O atinda kuria gwakara atia.
Wewe usifikirie ama ujiulize itakuwa aje.
Gwakara u Biblia ikuuga niu gwakara.
Kutakaa hivyo Biblia inasema ndivyo kutakuwa.
Enda ukiuga imbiji.
Enda ukiwa unasema najua.
Uu baba ugite to no
Vile Baba umesema katika neno yako ndio vitakuwa.
No gwakara.
Hivyo ndivyo kutakuwa.
Wekelea mtu mkono.
Wekelea mtu mkono.
Sema in the name.
Sema kwa jina la Bwana.
Of Jesus Christ.
Jina la Yesu.
Be healed.
Pona.
Be delivered.
Kombolewa.
Ni uu.
Ni hivyo.
Uti bingi ugwitia kuigua.
Hakuna vitu vingine unafaa kusikia.
Ugwe ti gwe mworania.
Wewe sio mwenye kuponya.
Pastor tiwe mworania.
Reverend sio mwenye kuponya.
We are servants.
Sisi ni watumishi.
He is the master.
Yeye ndiye mkuu.
Batu turi atumwa.
Sisi tuko watumwa.
Kristo niwe oranagia.
Yeye ndiye uponya.
Kristo niwe uthithagia jangi jonthe.
Yesu ndiye utenda.
Niki nontu ukira?
Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa?
Rekebisha maisha yako.
Rekebisha maisha yako.
Na muromo jwaku.
Na hata mdomo yako na maneno ya kinywa chako.
Rekebisha maisha jaku jonthe.
Rekebisha maisha yako yote.
Na muromo jwaku.
Na maneno ya kinywa chako.
Aria uthukiria muromo,
pale rekebisha. Uliharibu na mdomo, tengeneza na hiyo mdomo.
Yeah.
Kwa jina la Yesu.
John 21:15 tukimalizia.
Yohana 24:15.
21:15.
21.
No, Luke 21:15.
14. Luka 21:14.
15.
15.
Ndenda umeana arua, nataka utoke hapa ukiwa na kitu ingine ndani yako.
Amen.
Eh? Hii kitu ya uganga ukiombewa kila wakati wachana nayo.
Wachana nayo.
Tafuta kitu ya kushikilia katika neno la Mungu.
Amen.
Tafuta ile kitu utashikilia.
Luka 21:15.
Inasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Amen.
Amen. Angalia rafiki yako. Rudia tena.
Kwa sababu,
ambia rafiki yako, kwa sababu.
Kwa sababu mimi
mimi nitawapa kinywa na hekima
nitawapa kinywa na hekima
ambayo watesi wenu wote
ambao watesi wenu wote
hawataweza kushindana nayo
hawataweza kushindana nayo Wala kuipinga.
wala kuipinga.
Tumeshinda.
Umeshinda ama hujashinda?
Tumeshinda.
Umeshinda ama umeshindwa?
Tumeshinda.
Angalia rafiki yako. Mwambie mimi nimeshinda.
Mimi nimeshinda.
Mwira uni nshindene nandi.
Mwambie mimi ni mshindi sasa.
Amen.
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 Ukona thina ikanyua neri?
Umeona shida iko kwa mdomo?
Yeah?
Yes.
Inya ugatega ukona mantu yatitite bwega.
Hata ukiangalia uone mambo haiendi vizuri.
Ukarauga mantu yatitite bwega.
Usione na ukubaliane naye ati mambo haiendi vizuri.
Because the witness of two.
Kwa sababu yule shahidi wa wawili.
Kutafanyika aje? That thing is confirmed.
Imefanyika. Amen.
Ukona mantu yatitite bwega.
Ukiona mambo haiendi vizuri.
Uu ni umwe.
Huyo ni mmoja.
Ukauga yatitite bwega.
Ukisema na ukiconfess kwa mdomo yako.
Bukwa bairi.
Huyo ni wawili. Na wawili pahali palipo imefanyika.
Imefanyika. Jatita bwega.
Hayataenda vizuri.
Inya ukona family
Hata ukiona mambo haikai vizuri kwa familia.
Rungama uga atiri.
Simama, sema hivi.
Uge Mwathani utampere thina.
Mungu haukunipatia shida.
Ompere kugwirua.
Ulinipea furaha.
Mukuru uju, mwekuru uju.
Huyu mzee, huyu mama.
Nwe kugwirua gwakwa.
Ndiye furaha yangu.
Na nkomete na kanya Riitwa ria Jesu Kristo.
na shaitani hana uwezo. Kwa jina la Kristo Yesu.
Kuma au.
Kutoka hapo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Yeah.
Yes.
Testimony tucwire antu bang'ana?
Tulitafuta washuhuda wangapi mahali hapa?
Kwa testimony. Tulitafuta wangapi?
Watano.
Na bejire a thina.
Walikuja na shida.
Bejire nai?
Walikuja kwa shida.
Bejire a thina.
Walikuja kwa shida, waliitwa kwa shida.
Nontu burenda Mwathani athithie giuntu njogu.
Kwa sababu nataka kitu ndovu ile unataka kushuhudia
Kenda uyo urungama aja uge bia Mwathani athithitie.
Ndio uamini sasa kuna kitu Mungu ametenda.
Ije ko ukara nthi na kurungama na inya eku.
Ni kama unaketi na kusimama kwa nguvu zako mwenyewe.
Ije ko uchitire nja uchireta.
Ni kama ulijitoa kule nyumbani ukajileta mahali hapa.
Eh?
Hilo sio Mungu alitenda.
Au ni Ukristo bukinyi.
Hapo ndio Ukristo umekufikisha.
Imani, witikio, Bwija thaa iria wambiria ku appreciate Mwathani.
Imani. Inakujanga wakati umeanza kushukuru Mungu.
Gitu mantu tunini.
Kwa sababu ya tumambo tudogo tudogo.
Turia ukwona ja inya eku
tule unaona kama huwezi.
Turia ukwona ja inya eku ukuthithia ni.
Kama ile unaona ni kama unaweza kwa nguvu zako mwenyewe. Tundogo, tule unaamini nguvu zako. Una appreciate Mungu kwa hiyo. Unajua ni yeye.
Tambua Mungu kwa kila kitu.
Ndio.
Uto tundogo tundogo.
Utu tundogo tundogo.
Mwambie, "Baba, najua siwezi amka kwa hii kiti bila wewe."
Amini ni yeye.
Thank you, Jesus.
Asante.
Hii chakula haiwezi ingia kwa mdomo bila wewe.
Kweli, tumambo Yes.
Thank you, Jesus. Hii chakula haiwezi teremka bila wewe. Ikiteremka, thank you, Jesus.
Tumambo obvious. Tule twa kawaida.
Uto tudogo tudogo unaonanga.
Tule wona no mpu.
Hiyo ndio testimony.
Amen.
Usingoje ugonjeke.
Hapana. Muone kwa kile kidogo.
Bro, ugetera urira ukajua umame Nkubu aria.
Nangojea siku ile uko kwa kitanda ya hospitali.
Ume itandene ujo twe testimony.
Ukitoka kwa hospitali tupee testimony.
Eh?
Muone saa hii ukikula githeri.
Testimony ti mathithia ja nkoma.
Testimony sio matendo ya shetani.
Testimony mathithia jau?
Testimony ni matendo ya Bwana.
Yeah.
Ndio.
Wimbira uti muntu ugurite nguo njeru nyomba na
Unaniambia leo hakuna mtu amevaa nguo mpya.
Hakuna mtu amekuja na nguo mpya hapa.
Hakuna mtu ako na nguo mpya kwa hii kanisa. Wako wengi sana.
Wako.
Wengi. Na hajashuhudia.
Meu ti testimony kibo.
Kwako hiyo si testimony, sio ushuhuda.
Testimony riria bakajua.
Siku ile atakuwa mgonjwa, Akufe.
babue. Riria bagura ngari.
Sasa hapo siku ile atanunua gari, hiyo ndio ushuhuda.
Angalia rafiki yako.
Yes.
Mwambie, "Shame on you."
Shame on you.
Mguzaguze.
Yes.
Mwambie kama unangojeanga
Kama unangojeanga
matendo ya shetani ndio ukuje utestify.
Matendo ya shetani ndio Shame on you.
Shame on you.
Testify yale matendo Bwana ametenda. Mandogo.
Ibati igita ria testimony, gwati kwithirwa kwina usher barungi aja.
Inafaa wakati wa testimony, usher wawe ndio wanasuiria watu kuingia huku mbele.
Antu bonthe bokirire itine.
Kila mtu akiwa amesimama. Ndio. Anataka kushuhudia.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Ugetera thina ciaku ithira cionthe kenda ucokeria Mwathani
nkatho. Ukingojea shida zako zote ziishe ndio uweze kushuhudia Bwana.
Utikorwo ucokeria Mwathani nkatho.
Hautawahi kumshukuru ama kumshuhudia.
Nontu thina itikarothira.
Kwa sababu shida hazitawahi kufika mwisho. Zinaishi na binadamu.
Thina ugeta acio mwanka safari yaku ithire.
Shida unaenda nayo mpaka safari ya mwisho.
Yeah.
Yes.
Maisha ni cinema.
Maisha ni kama sinema.
Eh? Thaa ii wi screen, thaa ii wi screen ri, withithia atia?
Saa hii ukiwa kwa screen unafanya aje?
Antu bekuona atia?
Watu wanakuona namna Huu mwili Mungu amekupatia.
Mwiri juu Mwathani akwere ri. Wijutumira atia?
Unaitumia namna gani?
Wijuikia na?
Unaipeleka wapi? Unapatikananga wapi? Unaonekananga wapi?
Inajo kuonwa.
Inaonekana wapi?
I Mwathani jukumithia kana inkoma?
Inatukuza Mungu ama ni shetani? Hii pesa yako.
Ni mtu akauga, "Maisha ni yangu."
Yes.
Eh? Imbi jo kunogia nio?
Anauliza, "Maisha yangu yanakuchosha kwa nini? Ni yangu. Ni private."
Second Corinthians.
Wakorintho wa pili.
Chapter 5, verse 15.
5:15. Wakorintho wa pili 5:15.
Dakika zangu zimeenda.
5:15. Wakorintho wa pili 5:15.
Maandiko inasema kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 15. Maandiko inasema hivi, "Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao."
Waigua atia?
Umesikia namna gani?
Kristo akuire na akujukia ugwe Mukristo.
Kristo alikufa na akakuchukua wewe ukiwa Mkristo.
Na ndu utina maisha jaku.
Hauna maisha yako.
Galatians 2:20 ikauga atia? Twakujanirie na Kristo.
Galatians Anasema tulikufa pamoja na Kristo na tukafufuka pamoja na Kristo.
Twariukaniria nwe. Nandi ti twi tutura.
Na sasa sio sisi tunaishi.
Ni Kristo uture
Ni Kristo uishi ndani yetu.
Hebu angalia hiyo mwili yako.
Jiangalie na uangalie mwili wako.
Angalia mwili yako tu.
Angalia mwili wako.
Iangalie.
Angalia.
Umeiangalia?
Umejiangalia?
Yeah? Jwire twamenyaniria.
Waambie tusizoeane.
Jwire twamenyaniria.
Waambie tusizoeane.
Yeah?
Yes.
Jwire twamenyaniria.
Waambie tusizoeane.
Ugwe uri o nthi.
Wewe ni wa duniani.
Ugwe njori.
Wewe uko nyumbani.
Ni ndi untu o nthi.
Na mimi si wa chini.
Gwetu ti aa.
Kwetu si hapa duniani.
Angitirite ariku?
Hapa ni kupitia ninapitia.
Kujwire twathithia atia?
Ambia mwili tusizoeane. Mwili tusizoeane. Uko kwenu.
Inja juri.
Iko kwao.
Eh?
Yes.
Jwagwikia najo kwenda gwita.
Isikupeleke kule inataka kwenda.
Eh?
Ii.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Jwagwikia nare.
Isikupeleke kule.
Jujo na. Indi ugwe utona
Yeye ndiye duniani na wewe si wa duniani, sikupeleke kwa mambo ya dunia.
Jwagwikaia mantune ja nthiguru ukajuthingata.
Ama uifuate.
Wajuthingata usifuate bro.
Usifuate.
Ukathingata mwiri na jukwenda gwita.
Usifuatange mwili kule inataka kwenda.
Jwakwa njwarairia.
Yeye anaongeleshanga yake.
Yeah. Jumbiranga twite ana nkajwira uguo.
Ananiambianga twende hivi, namwambia wewe ni wa dunia.
Uguo nije na ikwenu.
Nasema wewe kuku ni kwenu.
Gwetu ti na.
Na inakumbusha mwili.
Na ukwenda gwita Ugweta untitite na.
Nakumbusha mwili huku sio kwetu.
Ntitite na umbitite u.
Huku ni kwenu, mimi naenda pande hii.
Yeah.
Hii.
Inya jwaku jwarairie.
Hata yako iwe unaongeleshea mwili.
Wona najo ugwikia utibwiji uria twathithia atia?
Kione kule inakupeleka sio kuzuri, nawaambia tusizoeane.
Yeah.
Huko ni kwenu, kwetu ni mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshika kitu?
Ndio.
Masaa naona imeisha.
Amen.
Sitaki kupitisha masaa.
Yes.
Kwi kio buragwata?
Kuna kitu umeshika leo?
Yeah?
Yes.
Kwi kio buragwata?
Kuna kitu umekamata leo?
Butetheka?
Umesaidika?
Yeah?
Yes.
Bugutetheka?
Umesaidika.
Igita rionthe.
Kila wakati.
Thuganagia kugwirua gwa Kristo maishene jaku.
Fikirianga furaha ya Kristo katika ndani ya maisha yako.
Thaa iria ukarire nthi wambiria kuthugania thina.
Saa ile umekaa ukafikiria mambo ya mashinda, Unafikiria shetani.
Withugania nkoma. Thaa iria ukarire nthi uthugania kugwirua kwa Kristo.
Saa ile Umekaa ukafikiria furaha ya Kristo ndani yako, Unafikiria Mungu.
Withugania Mwathani. Na ritega igita riaku rinene uthuganagia.
Hebu angalia wakati wako ule mwingi unatafakaringi nini? Mambo ya kishetani ama ni cha Mungu? Ni mambo ya kiungu, ya kishetani. Kushindwa, kushinda.
Thaa iria ukarire nthi wambiria kuthugania gucindwa, kwaga.
Saa ile unakaa chini unafikiria mambo ya kushindwa na kukosa.
Mbajua.
Magonjwa.
Anga mbi.
Sijui imeenda aje.
Withugania nkoma.
Hiyo ni kushuhudia na kufikiria mambo ya kishetani.
Nontu jo matunda jawe.
Juu hiyo ndio matunda ya shetani. Kushindwa.
Matunda ya Kirundu Mutheru butijaiji?
Matunda ya Kristo ama Roho Mtakatifu mnayajua. Ni dhahiri. Furaha, amani.
Yeah.
Yes.
Kugwirua kwa Mwathani nio inya yetu.
Furaha ya Mungu ndiyo nguvu yetu.
Kuwa na furaha kila wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Tuga tigiti ni ng'ana?
Tumesema tikiti ni mbili.
Ya kwanza.
Ya kwanza. Neno la Bwana.
Neno. Ya pili.
Pendo.
Geria uria ukethirwa wina icio ijiri.
Jaribu vile utakuwa na hizi mbili, tiketi za mbinguni.
Wina iu iguru indirect.
Ukiwa na hizo mbili, direct mbinguni.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Mchungaji ametuombea.
Amen.
Si ndio? Na wacha niwaambie, mko na mchungaji anawaombea.
Kweli.
Mko na mchungaji anawaombea.
Kabisa.
Mimi natembeanga.
Kweli.
Eh?
Amen.
Kutembea natembeanga.
Kweli.
Mnaombewa.
Amen.
Eh? Kwa hivyo Shida iko pande hii?
Yes. Hapana.
Shida iko pande gani?
Hii ingine.
Shida iko pande gani?
Yangu.
Shida iko pande gani?
Yangu.
Shida iko pande gani?
Yangu.
Shida iko wapi?
Yangu. Kwangu.
Shida iko na nani?
Iko na mimi.
Shida iko na mimi.
Kweli.
Na shida iko wapi?
Hapa kwa mdomo.
Shika hivi. Shida yako iko wapi?
Hapa kwa kinywa changu.
Shida iko wapi?
Hapa.
Shida iko wapi?
Hapa.
Rekebisha.
Rekebisha.
Hii maombi mnaombewa hapa, hakuna mahali unaweza ipata.
Kweli.
Hakuna. Mimi hata napatanga mtu akiokoka anauliza niende kanisa wapi? Namwambia Jesus Winner.
Kweli.
Wapi? Namwambia Nkubu, nakumbuka Nkubu iko mbali. Eh? Kwa nini?
Yes.
Si wachungaji wote wanaombea hata washirika.
Kweli.
Si wote.
Kweli.
Si wote. Hapana. Wale wengi waombeangi hata washirika. Ukitaka maombi iwe sawa ni saa ile mnatoa. Lakini hapa hakuna matoleo.
Kweli.
Na maombi inachapwa lisaa moja, masaa 2, masaa 3.
Yes.
Ukiombewa.
Ndio natamaningi kuja hapa kila wakati. Huko nje washirika hawaombewi na hakuna neno na hakuna maombi kanisani. Mimi nimeenda kanisa mingi. Ile kanisa imeomba masaa dakika mingi. 10 minutes. Kanisa 10 minutes only. Maombi imeisha, worship imeisha, praise imeisha. Alafu napewa mic. Naambiwa tuhubirie. Hapa mko sawa.
Amen. Mungu apokee sifa. Sifa kwa Yesu.
Hapa mko sawa.
Sifa kwa Yesu.
Shikilia tikiti.
Amen.
Uone utaenda mbinguni.
Amen.
Mchungaji amefanya yake. Wewe fanya yako.
Amen.
Soma neno. Ndakwirire atiri,
Niliwaambia hivi,
ukeya kuona uchereri kuthoma ruteto,
ukiona umechelewa kusoma neno, Umechelewa kuomba.
ruchereri kuromba. Tigana na maromba.
Wacha na maombi kwanza.
Ita na uo ugwitite.
Enda kule ulikuwa umeenda kwanza. Kule unaenda.
Tuko pamoja?
Yes.
Nontu ukaromba lugha iriku?
Kwa sababu utaomba na lugha gani?
Mungu anasikianga lugha Lugha Tulisema ni gani?
moja. moja. Neno.
Neno.
Amen.
Mungu hasikiangi lugha ingine. Hata umwambie, "Baba, angalia vile wamenifinya. Baba, angalia wanataka kuniua. Baba, angalia sijui shida itaniua." Mungu hasikiangi hiyo.
Hiyo ni malalamiko.
Hata ulie, Mungu hatasikia. Mungu anasikianga tu lugha moja.
Yes.
Baba, najua imeandikwa.
Neno linasema hivi.
Neno linasema hivi.
Hallelujah.
Ndio sababu nimesimama hapa.
Ndio.
Nikiitisha hii.
Amen.
Nikisema hivi.
Yes.
Saa hiyo.
Amen.
Utapata.
Omba na neno.
Mbarikiwe.
Amen.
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 Yeah? Thank you, Jesus.
Amen.
Lazima ukuwe mwaminifu.
Thank you.
Kama hutakuwa mwaminifu na ile kitu umepewa, hutapewa tena.
Kweli.
This is a privilege.
Amen.
Si ndio?
Kweli.
Nikiambiwa ni 40, ni 40.
Amen.
Eh?
Yes.
Ni sawa?
Ndio.
Kwa hivyo umesikia mchungaji amesema, shikilia neno.
Ndio.
Na ukiona unasikizanga watu vile wanakuambia ndivyo uko. Eh? Ujue hujielewi na hujatosheka na maisha yako iko kwa shida. Weka familia yako kwa Yesu. Weka mipango yako yote kwa Mungu.
Amen.
Biblia inasema, Proverbs 16 from verse 6 inasema hivi, "Ika mipango yaku yonthe ki Mwathani."
Weka kwa mipango yote yako kwa Kristo.
Kenda yonthe ikinyanira.
Ndio yote iweze kuafikiana. Mipango yote weka kwa Kristo, yeah, ndio iweze kuafikiana.
Chapter 3 ikauga, "Itikia Mwathani."
Mlango wa 3 inasema, "Amini Yesu, amini Mungu.
Na njira ciaku cionthe.
Na njia zako zote.
Mutambue.
Umutambue yeye."
Okinya ndukene kuri. Eh? Ndakwira ubati kuthithia atia? Ubati kuthithia atia?
Asante Yesu.
Ubati kuthithia atia?
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Umutambua.
Yes.
Witonya ngarine kuri.
Ukiingia kwa gari yako, Yesu.
Thank you, Jesus. Ukumutambua.
Umemtambua.
Otonya nja gwaku ringi.
Ukiingia kwako nyumbani kwa gate.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Mwarino nyomba.
Ukiingia kwa mlango ya nyumba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Ukiona mwekuru kana mukuru kana twana.
Ukikutana na bibi yako, mke, watoto.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Unamtambua yeye.
Umetambua Yesu.
Unamtambua Kristo.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Ndabwirire ukenda kugwirua kwija haraka.
Niliwaambia ukitaka furaha ikuje haraka,
Tiga gutinda ucomplain biria uti nabio.
Wacha kucomplain kile kitu ambacho hauna.
Cokeria Mwathani nkatho biria wina.
Rudishia Mungu shukurani zote kwa kile ambacho uko nacho.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Ugwejire au wije utetia Mwathani, ucomplain Mwathani nontu nukuriwa ikiu.
Umekuja kusumbua Mungu ama kulalamikia Mungu kwa sababu tumbo inakuuma.
Kwi muntu kagwitwa mara.
Kuna mtu anatolewa maini.
Eh?
Ugwejira nontu bwa kuguru.
Wewe ulikuja kwa sababu ya mguu.
Ati kuguru ikuniki.
Ati mguu ni umevunjika.
Kwi muntu utina jo jairi.
Kuna mtu hana miguu yote miwili.
Rungama kuniki ukuniki.
Ikiwa imevunjika hivyo,
Mwire, "Baba, imbiji igwe igoro, igwe naru, na igwe kenya na kenya."
Ambia Mungu, "Najua ni wewe leo, kesho na hata milele yote."
Kio cionthe jukia ukumio.
Kwa yote chukua sifa zote na shukrani.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Kwi igukuniki kukurio.
Hii ndio imevunjika na hii ingine iko sawa.
Na ingine iko sawa.
Hii ingine iko sawa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Yeah.
Ndio.
Uria urere kuriwa ni igo.
Yule amekuwa na meno, mashinda ya meno usiku yote.
Na ni igo rimwe.
Na ni jino moja.
Indi Mwathani ationa thiri.
Lakini Mungu hatapata amani kwa sababu unakuliwa na jino moja inakusumbua.
Baba witire nontu iguru riretere thina u.
Mungu, umeenda wapi kwa sababu jino inanisumbua?
One, 31 wi sawa.
Unakumbuka hiyo meno ingine 31 iko sawa?
Ni moja tu.
Ni moja tu inakusumbua kidogo.
Kwa nini usifunge hiyo mdomo, mwambie Mungu nakushukuru?
Ambia Mungu Kwa sababu 31 meno iko sawa.
sababu asante. 31 iko sawa. Hii moja iko sawa, itanisumbua.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Yeah.
Yes.
Imwekuru utinwe.
Ni bibi hauna.
Imukuru utinwe.
Ni mzee hauna.
Ethwa utina mukuru ri, tiga utinda utega miaka.
kama hauna bwana, Wacha kuangalia miaka.
Sara aerwo mwana na miaka ingana?
Sara alipewa mtoto na miaka ngapi?
90.
90.
Mwathani wetu ti Mwathani o season.
Mungu wetu sio Mungu wa season.
Ti Mwathani o mathaa.
Sio Mungu wa masaa.
Ti Mwathani o miaka.
Sio Mungu wa miaka.
Ti Mwathani o mathaa.
Sio Mungu wa masaa.
Aruga miaka 1000 ja ntuku.
Anasema miaka 1000 ni kama siku moja.
Na ntuku imwe ijai?
Na siku moja ni kama miaka 1000.
Ija miaka 1000.
Amen.
Tiga utinda ucomplain na
Wacha kusumbua Mungu kila dakika.
Ciire, I'm fearfully and wonderfully Made.
Waambie nimeumbwa na nimeumbwa vizuri. Amen.
Yeah.
Kwa mfano na sura nzuri.
Kuma au, thank you, Jesus.
Toka hapo, asante Yesu.
Yeah.
Yes.
Rekebisha maisha yaku.
Rekebisha maisha yako.
Family yaku.
Familia yako.
Biashara yaku.
Biashara yako.
Na muromo jwaku.
Na hata mdomo yako.
Muromo jwaku jwarekebisha bionthe.
Mdomo yako itarekebisha kila kitu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Na appreciate Mwathani.
Anasema,
Kintu tunini tunini turia ukuthithia.
Na uweze kushukuru Mungu kwa tuvitu tudogo tudogo vile unaweza, tule unaweza.
Simameni.
Simama kwa miguu yako. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Ketini.
Thank you, Jesus.
Si unaona hata kuamka, unaona kama unaamka na nguvu yako.
Asante Yesu.
Mpaka ile siku miguu itakataa.
Ehe. Waita buri ucu.
Uanze kuambia Mungu, "Baba, ukiniponya mimi, nitakushukuru kila wakati." Na saa hii,
Na saa hii unasimama.
Simameni.
Thank you, Jesus.
Ketini.
Thank you, Jesus.
Simameni.
Thank you, Jesus.
Wenye wasimami miguu ndio mbaya.
Ehe.
Eh? Angalia rafiki yako. Si unaona? Hii kuangalia rafiki yako, unaona kama nguvu yako. Hii shingo kwenda hivi tu, unaona kama nguvu yako.
Ni Mungu.
Eh?
Ni Mungu.
Eh?
Ni Mungu.
Angalia huyo mwingine.
Ni Mungu.
Yeah.
Si kawaida.
Appreciate Mungu kwa kitu kidogo kidogo.
Kidogo.
Kidogo kidogo, uone mambo kubwa atafanya tu kama hata hujui.
Amen. Yes.
Lakini shida yetu ni moja.
Ndio.
Tunangojea gari, tushukuru Mungu. Baiskeli.
Hauwezi ona Mungu hapo.
Huwezi ona Mungu hapo.
Ehe.
Eh?
Yes.
Unangojea Mungu uwe milionea. Siwe siku nitapata milioni 1 hivi nitakushukuru.
Lakini kwa Huwezi kuona Mungu.
1000 ama 100. Mungu hayuko hapo. Angalia rafiki yako. Mwambie tuache hii tuko naye.
Tuache.
Tushukuru Mungu kwa kila kitu.
Tushukuru Mungu kwa kila jambo.
Tushukuru Mungu kwa kila jambo.
Tushukuru Mungu kwa kila jambo, hata lile lidogo.
Hata iwe kandogo namna gani.
Hata kiwa kandogo.
Shukuru Mungu.
Shukuru Mungu. Amen.
Hata ukiingia kwa nyumba ukute watoto wanavunja kila kitu. Shukuru Mungu. Ako na mkono ya kuvunja.
Yes.
Wacha kumuita maneno mengine ati ka shetani, ati ka nini. Hapana.
Yes.
Ambia Mungu, "Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Umenipea mtoto ako na nguvu hata ya kuvunja sahani."
Ndio.
Yeah.
Kunaye hana mikono.
Hii majina mnaitanga watoto ndio shida. Ndio shida.
Kwi we nyote nako. Kakuraga ngirasi iu.
Ntuku imwe ri, muntu umwe mukuru umwe athikirire mwekuru etite njira iretera mwana, itagwe gakuruka. Eh?
Mzee siku moja akaambia mtoto, enda we kaumbwa.
Ita we gakuruka.
We enda kaumbwa.
Runene ri, mukuru atimana mama uria.
Kesho yake akakutana na yule mama.
Amuria ata ng'ina ugakuru?
Akamuuliza, "Ni aje mama ya kaumbwa?"
Eh? Utikuona?
Si unaona?
Watikwenda kuigua ng'ina ui.
Yeye hataki kusikia Ya kaumbwa, lakini katoto ni kaumbwa.
indi kana ikabi. Inya ana baba ukuona.
Hata hawa watoto unaona?
Maritwa jabo beta ijo nio thina
majina yale mnawaitanga ndio shida inakuja kuumbika ndani yao.
Inya iu ugutumira gwita mwana
hiyo nguvu unatumia kuita mtoto majina mabaya.
Majina mbaya.
Yes.
No yo umba utumira kumwita maritwa
hiyo mega. Ndio nguvu unaweza tumia kumbariki. Kumuita majina mazuri, majina ya baraka.
Utimwire eta we ka engineer ka.
Simwambia enda we engineer.
Ita we ka pilot.
We enda we pilot, ye toka hapa.
Imbi ukuthithia u daktari?
We toka hapo daktari. Nafanya nini hapo?
Rekebisha maisha yaku na family yaku.
Rekebisha maisha yako na familia yako kupitia mdomo wako.
Na muromo jwaku.
Amen.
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 Tuketi.
Thank you, Jesus.
Kuna wenye hawasemi.
Asante Yesu.
Yeah?
Asante Yesu.
Umeketi na nguvu yako?
Hapana.
Yeah?
Ni Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Nataka tu mtu mmoja atuambie amesaidika na nini. Ama kuna mtu ako na swali? Kuna mtu ako na swali yeyote ya sermon ya leo? Kunaye? Kuna mtu ameshika kitu na anaenda kufanya kutoka leo? Nani atatuambia ameshika nini?
Inua mkono wako kama uko tayari kusema umesoma nini.
Moja tu ama wawili? Mgeni ako pale. Si unaona mgeni ako sawa kuliko wenyeji.
Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa jina ni Muthuri Timothy ama Baba Bella. Nimesikia siku ya leo, kutoka leo tusi concentrate on the ones like watu wanasema, concentrate on the word of God na to confess good and positive things, na mambo yote yatafanyika tukiwa na upendo wa Yesu.
Amen.
Amen. Nani mwingine?
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Purity.
Yes.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimeelewa siku ya leo kushukuru Mungu kwa kidogo ulicho nacho, ndio utaongezewa nyingi.
Amen.
Amen.
Kama wawili wako sawa, mimi nakubaliana na Mungu kweli amefanya kitu.
Amen.
Hata wengine kama hakuna kitu ameshika, lakini wawili wako wako sawa.
Wako Amen.
Tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Amen.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Mungu akitupea nafasi nitakuja siku ingine.
Amen. Amen. Karibu sana. Makofi kwa Bwana Yesu.
Tumemaliza.
Amen.
Kwa project tuko pamoja.
Amen.
Bado tunaendelea.
Amen.
Na tutamalizia Mungu akiwa pamoja na sisi.
Amen.
Si ndio? Yeah?
Yes.
Ama hamutaki hiyo?
Tunataka.
Yeah?
Tunataka.
Mnataka tutoke hapa?
Ndio.
Yeah?
Yeah.
Si unaona space ni kidogo?
Kabisa.
Yeah?
Yeah.
Wanaume we?
Yeah.
Wanaume we? Yeah?
Yeah.
Hii space iko sawa?
Bado, hapana.
Yeah? Iko sawa?
Hapana.
Haiko sawa.
Nataka kupanuka.
Haiko sawa, si ndio?
Kweli.
Tu next year.
Yes.
Tuhamie pande ile.
Amen.
Mungu ametubariki.
Yes.
Hakuna kitu Mungu hajatupea. Mungu amepeana kila kitu inahitajika.
Amen.
Kujenga kwako.
Yes.
Kujenga nyumba ya familia yako.
Kweli.
Na kumjengea.
Kweli.
Yeah?
Yeah.
Kutoka leo.
Ndio.
Ukipiga magoti uombe kitu.
Yes.
Usirudie kuiomba tena.
Kweli. Amesikia.
Ukimwambia mara ya kwanza tu hivi, amesikia.
Amen.
Kutoka hapo shukrani peke yake.
Mshukuru.
Hata ikimaliza mwaka moja, usiende kuambia Mungu tena kanyumba, Ati kanduka, ati kazi.
Alisikia.
Shukuru Mungu.
Amen.
Piga magoti mwambie Baba nakushukuru sababu najua kazi yangu iko.
Kweli.
Baba nakushukuru sababu najua nyumba yangu Baba nakushukuru sababu najua mume wangu Nakushukuru sababu bibi yangu Watoto wangu
iko. ako. ako. wako.
Wache iende hata miaka 5. Shukrani peke yake.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hivyo tutahama next year.
Amen.
Sioni kama tutamaliza next year.
Yes.
Sioni. Sioni. Eh? Wanaume tutie bidii, si ndio?
Ndio.
Eh?
Yes.
Sisi wote tutie bidii, lakini sana sana wanaume wanajua kwa nini. Eh? Ama niwaambie kwa nini?
Yes.
Eh? Nitawaambia siku nyingine.
Asante sana. Haya, mpigie makofi yale mazuri.
Thank you, Jesus.
Haya, tusimame, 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 tusimame sasa. Inua mikono yako mbele za Bwana. We, nipatie sauti hapa baba. Kila mmoja simama. Charles, umekaa. Inua mikono juu, fanya hivi. Haya, twende pande nyingine. Haya, twende pande nyingine. Twende pande nyingine. Haya, pande ya mbele, pande ya mbele. Haya, ya nyuma, ya nyuma, ya nyuma. Na usianguke. Haya, tupigie Yesu makofi yale mazuri. Haya. Kila mmoja tulia, nipatie sauti. Kila mmoja tulia sasa. Hata wale watoto wako pale nje, please. Asha pale kwa mlango, mnafaa kuwa kiroho. Watoto waingie ndani. Baba, tunasema ni asante, pokea sifa zote.
Asante Yesu. Pokea sifa Bwana.
Pokea sifa kwa sababu ya neno lako.
Ndio Yesu.
Pokea sifa kwa sababu ya neno lako.
Pokea sifa Bwana.
Jina lako libarikiwe.
Ndio Yesu.
Na ubariki mtumishi ambaye ametuletea neno Bwana.
Ndio Bwana.
Bariki na umuongezee neno.
Bariki Yesu.
Na umuinue kwa sababu wewe ni Jehova.
Muinue Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ubariki nyumba yake.
Bariki Bwana.
Ubariki kazi ya mikono yake.
Bariki Yesu.
Na umpatie miaka mingi.
Patie Bwana.
Umpatie connection.
Ndio Yesu.
Za kwenda nchi ya nje zaidi.
Ndio Bwana.
Alete baraka na kingi kwa utukufu.
Ndio Yesu.
Kwa jina lako Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tumeomba na tumeamini. Haya, tukiwa tumefunga macho hivyo tumetulia. Uko hapo hujaokoka na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, inua mkono wako juu uokoke, upeane maisha yako kwa Yesu. Walimu wa Sunday school, asante. Haya, hujaokoka unataka kuokoka? Inua mkono wako juu. Kuna mtu anataka kuokoka? Kuanzia leo useme, mimi nimekuwa nikijilaani, nikijiharibia maisha. Kuanzia leo nataka kujinena baraka katika maisha yangu. Inua mkono wako juu hivi, sema, Bwana Yesu, niliongea mabaya ya maisha yangu na maisha ikaharibika.
Ya maisha yangu. Na maisha ikaharibika.
Kuanzia leo, nina withdraw ile maneno mbaya niliongea juu yangu.
Kuanzia leo, nina withdraw yale maneno mabaya Niliongea juu yangu.
Kuanzia leo, najinena baraka, na nitabarikiwa, na nimepona, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, najinena baraka, na nitabarikiwa, na nimepona Kwa jina la Yesu.
Baba, ni asante kwa sababu ya neema yako.
Thank you, Jesus.
Asante kwa sababu ya neno lako.
Ndio Bwana.
Asante kwa sababu kuanzia leo tutajinena mazuri na yale mabaya tumejiondolea.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
In Jesus' mighty name. Amen. Thank you. Pata nafasi ukalie kiti chako. Wewe mgeni na mwenyeji, karibu tena na tena hapa The Jesus Winner. Mahali kila mmoja ni mtu unafaa machoni pa Kristo na machoni petu. Basi mtazamaji na msikilizaji, popote pale ulipo, umekuwa ukifuatilia kipindi hiki cha Neno Lililo Hai, na mhubiri wa siku ya leo tumehubiriwa na ndugu ambaye anaitwa Mutuma, na tunasema Mungu uzima ambariki sana na amtende mema. Yangu mimi majina naitwa Reverend Jacob. Hapa ni Jesus Winner Nkubu. Nkubu iko wapi? Nkubu iko Meru County, na tumeangaliana na kiwanja ya Shaban Grounds. Nyuma yetu kuna GK Dispensary, the other side kuna Pamoja College. Na ukiamua kututembelea kila siku ya Jumapili, Jumanne na Jumatano huwa tunapatikana hapa. Ukipanga kuja uje, na uje ukitarajia kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Basi iwapo ungependa kutuandikia, namba ya simu inapita kwenye runinga yako hapo ni 0720 656480. 0720 656480. Hiyo namba unaweza ukaitumia kutuandikia ujumbe, vile vile unaweza ukaipiga ukihitaji kupewa mwelekeo. Jambo lingine unaweza ukaitumia kwa matoleo yako, sadaka yako na kusupport programu hii ya kipindi cha Neno Lililo Hai, na ukifanya hivyo utakuwa umefanya vizuri na Mungu uzima atakubariki sana na atakutenda mema. Basi tarehe 21, tangazo, tarehe 21 mwezi wa Disemba tutakuwa na ibada ya family service. Hiyo siku tutakuwa na ibada kubwa ya kuombea familia, ya kudedicate our families, na itakuwa mzuri, na najua Mungu uzima atatubariki na atatutenda mema. Hadi wakati mwingine, kipindi kinaendelea. Bye bye. God bless you. Tumpe Yesu sadaka nzuri, makofi.